Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo, mlango wa kwanza mstari wa 7. Wote mnifuatishe. Sema, maana Mungu, pigeni kelele, maana Mungu, piga kelele, maana Mungu hakutupa roho ya woga, hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, bali ya nguvu na ya upendo, na ya upendo, na ya moyo wa kiasi. Piga kelele, sema, Mungu hakutupa roho ya woga. Naomba tukae. Muulize mwenzako, kuna siku uliogopa? Eh? Amesema ameogopa, eh? Neno uoga ni hofu, mashaka, unakata tamaa. Sasa Mtume Paulo anamwambia mtumishi anayeitwa Timotheo, na huyu Timotheo ni mtoto wa Paulo wa imani, anamtengeneza awe mtumishi, awe kiongozi bora. Anamwambia, angalia sana, Mungu wetu hakutupa roho ya woga, hakutupa roho ya woga. Sasa tunaenda kusoma kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza. Fungua kitabu cha Samuel wa kwanza, Agano la Kale. Samuel wa kwanza mlango wa 17. Tutasoma habari mnayoifahamu. Tutaanza mstari wa kwanza. Hapa tunapata habari za Daudi. Daudi ambaye alikutana na vitisho, maneno ya kumvunja moyo, maneno ya kumletea hofu na mashaka, ili asitimize kusudi lile ambalo Mungu amemwitia. Watu wengi katika utumishi wamefeli kwa sababu wanazuiliwa na kizingiti kinachoitwa woga na hofu. Na watumishi wengi wamekutana na vizingiti hivyo. Takumbuka hata Yusufu, tamkumbuka Daniel, takumbuka Yeremia. Ukitaka kutimiza kusudi fulani la Mungu, unakutana na roho hiyo ya hofu. Wangapi leo wako tayari tuikemee roho hiyo, tuifukuzie mbali, na kama iko ndani ya moyo wako itoke? Wangapi wako tayari? Inua mkono wako kama uko tayari. Mwangalie mwenzako, mwambie tunashughulikia roho ya woga, tunashughulikia leo roho ya hofu. Na kwa sababu maaskofu mmechaguliwa majimbo mawili, hiyo ndio message kwenu. Mmeingia kwa mara ya kwanza, huu ndio askofu kwa mara ya kwanza, alafu jimbo jipya. Mjihadhari kuruhusu roho ya hofu na uoga ndani yenu. Muruhusu roho ya ujasiri na ushujaa ndani yenu, ya kwamba tuko tayari kutimiza kusudi la Mungu. Sema amina. Wanafunzi wengi hapo umevunjwa moyo kwa roho tu ya uoga. Unaambia huwezi kupata A, wewe huwezi kufika popote. We binti unaambia huwezi kuzaa, huwezi kuona mtoto. Unakutwa tu unaambiwa kwa hali hiyo ulio nayo ya ugonjwa ulio nao, huo ugonjwa utakumaliza, yaani hutapona. Lakini uwe jasiri, inua macho yako kwa Mungu, sema mtetezi wangu yu hai, ananipigania, usiogope. Kuna sauti nyingi inayokuambia huwezi. Sauti hiyo ikija, sema naweza. Inua mikono yako miwili, sema ee Bwana Yesu, ninakataa maneno yote ninayotamkiwa Ndugu zangu na marafiki zangu wanaoniambia siwezi, wanaoniambia, wanaonitabiria, wanaonitamkia kwamba siwezi, mimi ninasimama na wewe Bwana, ninajitamkia maneno haya, nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu. Sema amen. Tembea kwa watu watano, sema nayaweza. Usiniambie siwezi, usiniambie siwezi, mimi ninaweza katika yeye anitiaye nguvu. Usiniambie siwezi, usiniambie siwezi. Naweza fika mbinguni, naweza kuwa tajiri, naweza kuponywa, naweza kufaulu darasani, naweza kuwa na mtoto, naweza kuwa na usafiri, naweza kuwa na nyumba. Semeni amen. Haleluya. Hebu sema naweza, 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 naweza. Rukeni wote, naweza, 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 naweza. Sema naweza mambo yote. Kwa nini uniambie mimi siwezi? Maana mpigaji wangu hajalala, mtetezi wangu yuko hai. Daudi alisimama na Mungu wake, aliinua macho yake mbinguni, akamwambia, wewe Sauli, wewe ambaye ni rais, unaniambia siwezi, mimi ninaweza. Una overcome kila kitu iwe chini yako. Maneno yote yanayokukatisha tamaa yaweke chini ya soli yako. Ukiambia uweze kuhubiri, sema naweza. Ukisema siwezi kwenda chuo kikuu, sema nakwenda. Ukiambiwa hujengi, sema najenga. Ukiambiwa huwezi kuwa na usafiri gari, sema nina gari. Sema ushindwe kwa jina la Yesu unayeniambia siwezi. Huwezi kuniambia siwezi. Maneno yatakuja, mtumishi wa Mungu, askofu wa kusini, mara kusini kule, utaambiwa huwezi jimbo hili, huwezi jimbo hili. Wewe simama na maneno ya Daudi aliyesema, mimi ninakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Wengi waliniambia hata mimi sitaweza kuongoza PAG Tanzania, nikasema naweza. Wengine wakasema utakufa na magonjwa, nikasema sifi mpaka makusudi ya Bwana yatimie. Sema amina. Ukiambia huzai, wewe nazaa watoto nitajaza dunia. Ukiambiwa kanisa lako litabaki tu na watu 50 hata 100 ufiki, nitasema nitajaza kanisa. Haleluya! Alalalala. Tena rais anakuambia huwezi. Yule jamani mtu wa vita, yule jamani jemadari, wewe katoto unachunga tu mbuzi, kondoo, huwezi chochote, hujajifunza mambo ya vita. Sema Baba yangu wa mbinguni ananipigania, ananitetea, ananiwezesha. Sema amen. Askofu, watu watakwambia huwezi. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anayenipigania. Sema amina. Wako wangapi wako tayari kuizika hii roho ya woga? Maana ni spirit. Yani ni roho kabisa, roho kabisa inayotembea kiasi kwamba huwezi kufanya hata lile ulilolikusudia. Mfano wake imewekwa haka kakitu hapa. Kwa sasa hivi naweza kutembea hivi mpaka mwisho kule, lakini kama nimewekewa kitu kama hiki, alafu huku sioni ni mbali kule chini, alafu sioni chochote, kuna maji yanapita huku chini, alafu huku sioni chochote, ila mstari huu umewekwa katikati ya bonde kubwa, nikitumbukia ndio moja kwa moja. Kwa ajili ya hofu tu unakanyaga moja, unatetemeka, kwa sababu Huku kuna nini? Kuna ajali. Huku kuna nini? Kama hakuna ajali, si unatembea tu bila shida. Sema, Bwana Yesu unipiganie, unitetee. Hebu tusikie habari. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, alipokutana na simba na dubu akawararua wote, akawaua wote. Kumbuka historia yako Bwana alivyokupigania zamani. Amina. Tembea kwa watu wawili, mwambie kumbuka historia yako Bwana alivyokupigania huko nyuma. Bwana alifanya mambo mengi, unaogopa nini tena? Daudi alikumbuka historia ya huko nyuma, akamwambia Sauli, usinitese tese na maneno yako, mimi ninayakumbuka niliyoyafanya huko nyuma. Makati vitisho vikikupa, kitu cha kwanza kumbuka mema aliyokufanyia Mungu wako. Sema amina. Mwambie mwenzako kumbuka, kumbuka, kumbuka ulivyopiganiwa miaka iliyopita. Yule Mungu bado yu hai, bado yu hai, atakupigania tena. Sema amina. Mungu wangu unisaidie, unipiganie na kuniwezesha. Niyakumbuke Mungu mambo makubwa ulionifanyia huko nilikotoka, umenipigania.